Unajua kuna mtu anaweza kalaumiwa sana, mfano Shehan Hamis, sawa, huyu ni mmoja kati ya wachezaji wa Kitanzania wenye ubora, ila hajapata game time ya kutosha. Hebu mfikirie ni mechi gani?
No. Katika Watanzania Yanga wanaopata nafasi hata game kubwa amecheza.
Aonyeshi. Yeye.
Ni mechi gani ambayo kacheza?
Mechi na Azam kacheza. Mechi na Azam kacheza.
Unajua, ngoja
Aonyeshi.
Mechi na Singida kapanga.
nikwambie Justin. Sawa Justin, mwendelezo.
Aonyeshi, yeye mwenyewe aonyeshi.
Umecheza hii mechi, umekuja kupewa mechi nyingine. Umepewa hii interview yake mechi tatu zingine ndio unakuja kuingizwa.
Yaani ipo hivi, ana deliver nini?
Niambie ni sawa. Hebu niangalie point yako wewe.
Angalia mfano Okello alivyokuja. Amecheza mechi ngapi?
Hawezi daraja hili na Okello.
Nisikilize basi. Kwa sababu wote ukiwa Yanga wote daraja moja.
Lugano. Lugano.
Umeelewa? Angalia alivyokuwa amezingua mechi kama tatu hivi.
Yani
Bado haonyeshi chochote. Bado wanampa mwendelezo wa kucheza.
Bruno Fernandes, Scott McTominay.
Angalia mfano Okello alivyokuja. Amecheza mechi ngapi?
Hawezi daraja hili na Okello.
Nisikilize basi. Kwa sababu wote ukiwa Yanga wote daraja moja.
Lugano. Lugano.
Umeelewa? Angalia alivyokuwa amezingua mechi kama tatu hivi.
Yani
Bado haonyeshi chochote. Bado wanampa mwendelezo wa kucheza.
Bruno Fernandes, Scott McTominay amekuwa MVP Serie A. Sio daraja la Bruno Fernandes, hata wawe milioni 66.
Na alikuwa na struggle.
Lugano, wewe mtu wa mpira bwana. Regular starter lazima apewe heshima yake.
Sawa.
Bro.
Mimi hoja yangu ni hivi.
Kweli huyu na Okello tunawapima mlanjize.
Unachoongea Justin uko sahihi.
Big no.
Uko sahihi. Hoja ni nini?
Big no.
Angalia jinsi ambavyo alivumiliwa Okello, anapewa nafasi ya kucheza. Maana yake psychology yake inakuwa nzuri.
Ameonyesha.
Angalia mechi unampa first 11 ya kikosi cha kwanza ndio hiki anapewa mara ya kwanza. Anaambiwa bwana wewe ndio majukumu yako.
Unafahamu kwamba huyu ana lack, sikiza basi, huyu ana lack of experience,
Nakumbuka huyu anakaa kama namba 9.
Yes.
ana lack of exposure. Unaongelea Okello ni dude la AFCON, Taifa Stars imeshindwa kumkaba.
Sasa huyu asilaumiwe, ubora wake ni kwamba hata yale alikuwa anafanya makosa.
Wenzake.
Mpeni nafasi acheze, sio kwamba mchezaji wa kawaida, mchezaji mzuri, eh?
Akae nje nani? Akae nje nani muda wote?
Sasa inapotokea mmempa nafasi, sasa msimlaumu mnapokuja makosa, manake kuna watu mliwavumilia na huyu anarikiwa, sio kulaumiwa. Mimi naamini mchezaji mzuri, ila anakosa kupewa nafasi.
Jamani, umeona kile ambacho kimetokea kwenye mechi ya jana ya Dodoma Jiji na Simba hiyo? Mashabiki wa Simba ndio wanavyotaka vile. Umeona kuna kibonzo fulani cha Abdi Banda kile amezibwa mdomo hivi. Yaani wao ndio wanavyotaka mashabiki, usiongee chochote. Wakufanye wanavyotaka wao.
Na uzuri Abdi anawafahamu mashabiki wa Simba.
Yaani
Alishapambana nao sana.
Najua na Abdi ukizingua na kujibu.
usiseme kitu. Yaani umeona kilichotokea vile.
Si mtoto wa Kitanga.
Si mechi imemalizika.
Ndio.
Dodoma wamefungwa. Mashabiki wanafurahia. Alafu wanaanza kusema kuhusiana na Dodoma.
Ndio.
Sio vibonzo na nini. Sasa vile ndio wanavyotaka.
Ila Sizia, narudia tena, mnakumbuka nilisema last week mashabiki wa Simba ndio wanaongoza kwa kusahau ulimwenguni, eh? Jana wanasema hivi katika ile top 8 wao wako tayari kwa lolote au waunganike wacheze nao. Yaani shabiki kabisa strong, na anasema waende Arusha.
Sasa alafu ile mechi vile vile ilivyokuwa inachezwa jana. Ukimuuliza first half alivyokuwa anazungumza na kipindi cha pili
Tofauti.
Mashabiki ni wanafiki sana.
Wanabaria kutokana na matokeo.
Yaani shabiki wa Simba anakuhama sekunde mbili anakuachia.
Sasa je.
Yaani yule mmaamini yule anakuachia shuka hili hapa.
Kwa dakika chache chache tu, weekend pia tulishuhudia mechi ya Young Africans na TMA, ndivyo?
Yeah.
Yeah.
Hivi nilikuwa napitia pitia, nimeona statement ya nani ya Ali Kamwe alikuwa anaandika andika.
Yeah.
Anasema bana yule waliomtumia yule mtaalamu wa
Mtaalamu wao. Nimepinga mimi katika ile nimeshambuliwa sana, lakini mimi I don't care much cause mimi simjali mtu yote mwenye imani hizo.
Yeah, nimeona umecomment pale sana.
Mimi naamini kwenye uwezo, maandalizi. Sikiliza nikwambie, TMA imekuwa ikifanya mambo mazuri kwenye michuano ya Federation, sio jana wala juzi. Ina mwendelezo mzuri, walau kuna hatua tu inafika, inazidiwa ukubwa, exposure, experience na vitu kama hivyo. Kwanza nitoe sifa za dhati kwa benchi la ufundi la TMA.
Yeah.
Homework ya kutosha sana. Jamani, kuhusiana na hawa makocha, si kwamba ni maroboti na si kwamba ni AI. Makocha hawa wa hizi timu kubwa watu wanaziangalia week in, week out, day in, day out, na wanasoma. Yanga inafunga magoli kupitia katikati na imeacha kupiga cross zao za magoli kwa sababu hamna Dube, hamna Depu. Ndio walikuwa wanafunga magoli ya juu.
Apige cross kabisa sasa hivi.
Sasa hivi lazima waje wa drive wa cut in.
Kati.
Max anaingia ndani, Mudathir ana turn in, yule Mpakome anazama ndani, Okello anapitia ndani, Duke Abuya ana drive ndani, inapita katikati. Yanga, niambie mechi ipi bora kubwa, achana na goli moja alofunga Musonda la cross katika zile tano. Magoli yote yalipita katikati. Si Simba kiasi anafunga magoli ya kati na Yanga. Kina Max Nzengeli, kina Dube, kina nani.
Yeah, kabisa.
So ni kufanya, wamefanya homework yao vizuri. Natoa credit kwa TMA, lakini nitoe rai.
Ukishakuwa kwenye hizi timu kubwa, hasa wewe Mtanzania mwenzangu, jaribu kutumia nafasi vizuri. TMA ni daraja tosha kabisa kwa Shehan. Anajiangusha yeye mwenyewe. Watu wakiwepo, sidhani kama kocha Pedro anaweza katumia mtu kama yule.
Mtu anadhania labda kuna kiini macho.
Hapana, hapana.
Hapana, lakini macho gani kabisa
Imani hizo hamna.
Unataka kufunga, unataka kupiga mpira
amesha
Lack of calmness.
lile lango lile
unaona bahari
Babu.
lango unaliona hivi kaka limejikunja.
Amna, amna.
au unaona moto?
Amna.
Jumamosi tulikuwa na Nyanto hapa, nilizungumza Nyanto kama unakumbuka.
Vitu vipo hivyo.
Nilizungumza namna ambavyo TMA wanacheza na wale vijana wale huwa wanahitaji wapewe uhuru. Sijui ulikiona hicho kitu.
Yeah, ndio.
Namna ambavyo muda ulivyokuwa unazidi kwenda walikuwa wanazidi kugain confidence na momentum. Ndicho ambacho kilikuwa kinawaingiza pressure wachezaji wa Yanga. Siku zote pia timu kubwa huwa hata jana ukiangalia Simba vile vile dakika 10 wamefungwa magoli, yale magoli yaliokuwa anakosa sio kwa sababu nani, tunazungumzia ile pressure ambayo walikuwa wanaifanyaje, wanaipata kwa sababu wao wanaamini wanahitaji ushindi muda wote wakati wote.
Unaipata.
Kwa hiyo TMA ni timu ambayo inacheza mpira na kocha akiwaruhusu wacheze mchezo wao, manake ndo unakutana na upinzani wa namna ile. Huwa hawajali huyo ni Yanga, huyo ni nani, ila wanachofanya ni kutimiza majukumu yao uwanjani kutokana na kocha ambavyo amewaelekeza.
Inatishia tishia kwamba Pacome alitoka na injury kwenye ule mchezo.
Yeah, ametuonyesha bega.
Ha?
Bega lake.
Lakini anaweza kurejea katika kipindi cha hivi karibuni.
Yeah, tusubiri ripoti ya Dr. wa Young Africans, lakini kwa taarifa ya pale alituonyesha bega, kwa hiyo tusubiri ripoti yao
Madaktari.
Lakini kwa Yanga inavyocheza bila Pacome unaweza kufanya vizuri.
itakapokuwa. No. Binafsi kama urejeo wa wachezaji ambao wako majeruhi wakirejea, it is okay, lakini unajua sasa hivi unajua kwa hivi sasa mtu ambaye anaiseti Young Africans ni Pacome, by the way. Yaani ukiangalia jinsi ambavyo pasi zote zinaenda kwake, yeye ndo mtu ambaye ana uwezo wa kuondoka na mabeki zaidi ya wawili afu akaacha space kwa watu wengine akatoa pasi nyingine wakanufaika kwa kutoka kwake. Kwa hiyo kama na yeye Pacome anakuwa anaingia kwenye ile kapu la majeruhi ya Young Africans, bado ni sehemu kubwa sana ambayo Young Africans ita struggle kumkosa yule mtu ambaye ana uwezo kuwatoa mabeki wa timu pinzani.
Na yeah. Na sisi kwa uchache. Na ndio maana unaona mzee wa mida niliongea hapa, Mariam alihoji eti kwa nini, ina maana ni kweli Okello anakuja kuchukua nafasi ya Pacome. Mnakumbuka hili swali wa kule Misri? Ni hivi, wale wote wanahitajika na kila mtu ana jukumu lake.
Tena kwa
Na
Kila mtu ana
wakati
ndio maana
nafasi yake.
wake.
kocha Pedro, mimi ndo hapo napokubaliki wa kocha wa kigeni hawa. Ndio maana alitaka kumset Okello.
Yeah.
Kweli ilikuwa ni damage kwa Yanga kumuisolate na goli mbali, lakini ilikuwa ni faida kwao Yanga kuandaa mtu mwingine anayeweza kuwa playmaker.
Yeah. Kama akiwa mmoja hayupo.
Yes, kwamba mpira uanzie kwake, sio uishie kwake kuwa mtu wa pili. Na Yanga wanachotaka mashabiki na pressure iliyopo, wakasema haya, hamtaki ni muandae huyo hapo Okello wenu atoe assist na kufunga.
Sawa.
Ndio maana hapa unaona sasa tunaona kabisa nani atakayeiandaa Yanga wakati inashambulia iwapo Pacome hayupo.
Sisi kwenye huo mchezo kwanza pewe credit kocha Pedro Gonçalves kwa sababu namna ambavyo aliwapeleka wachezaji kufanya rotation. Sisi wenyewe tumekuwa tukipiga kelele hapa. Tunaomba wachezaji wawe wanapata rotation kwa sababu Yanga wametoka kulalamika wachezaji fulani tuna majeruhi ndio maana hatufanyi vizuri. Angalia kikosi ambacho kiliingia kwenye huo mchezo. Golikipa ilikuwa ni Masalanga, sio first 11. Huu ni mchezo wa pili mfululizo akicheza akiwa golikipa namba 1 kwenye timu kwenye first 11 yao ndo anarudi kwenye kikosi. Umeelewa? Kibwana Shomari ingia toka ni muda mrefu pia hajaonekana. Ina nafasi anakaga mtu mwingine. Yasinki na Mwamnyeto angalau wao wanaweza kusema katika siku za karibuni tumeonaona sana. Ingia kwa Andabwile ni mtu ambaye ingia toka. Umeelewa? Yaani nenda kwa Maxim pia Mzengeli. Maxim pia ndo anapata nafasi. Yaani ndo katika watu ambao wanapata nafasi yeye na Pacome ndo anapata nafasi. Lakini Pacome toka kwenye majeruhi kwa bado alikuwa hayuko kwenye ufiti ambao tunaujua kuhusiana na Pacome. Lakini ukirudi kuna mtu kama Shehan Hamis, sawa, afu nenda kwa Buba. Wote hawa ni watu ambao wanatokea benchi. Kwa maana yake kikosi ambacho kiliingia sio first 11, kilikuwa ni kikosi ambacho kinatokea benchi. Unajua kuna mtu anaweza kalaumiwa sana, mfano Shehan Hamis, sawa. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji wa Kitanzania wenye ubora, Ila hajapata game time ya kutosha. Hebu mfikirie ni mechi gani?
No. Katika Watanzania Yanga wanaopata nafasi hata game kubwa wamecheza.
Aonyeshe. Yeye.
Ni mechi gani ambao kacheza?
Mechi na Azam kacheza. Mechi na Azam kacheza.
Aonyeshi.
Unajua ngoja nikwambie Justin.
Mechi na Singida kapanga.
Sawa Justin, mwendelezo.
Aonyeshi, yeye mwenyewe aonyeshi.
Umecheza hii mechi, umekuja kupewa mechi nyingine. Umepewa hii interview yake mechi tatu zingine ndio unakuja kuingizwa.
Yaani ipo hivi, ana deliver nini?
Niambie ni sawa. Point yako wewe ni nzuri, ila point yetu sisi pia tunaishikilia.
Sawa na Yesu.
Tangu ameondoka Romain Folz, yeye na Andabwile nani amecheza mara nyingi? Very simple question.
Kwenye interview unaweza ukaingia lakini usimsaidie mchezaji.
Usitumie nguvu. Tunakuuliza swali tujibu, kwa sababu yeye ndo Farid Mussa yuko wapi? Abubakar Salum Shoboy yuko wapi?
Wapi? Na anatamani kupata nafasi hapo
Umeelewa? Kibwana Shomari na Ushean. Shean amepata game time kubwa. Yes, sio ya muendelezo.
kuliko wao.
Lakini pia angalia position anayocheza.
Unajua shida moja nini?
Yuko msikize basi brother. Yuko Koma, yuko Mudathir anaye deliver.
Yes.
Hiyo position ni ngumu kwake, kina Pacome, kina Maxi.
Na yeye akipewa aonyeshi.
Hawezi kucheza muda mwingi, lakini huo anatakiwa aoneshe.
Aonyeshi.
Sawa, hoja yangu iko wapi? Iko wapi hoja yangu ya msingi hapa? Angalia mfano Okello alivyokuja. Amecheza mechi ngapi?
Hawezi daraja hili na Okello.
Nisikilize basi, kwa sababu wote ukiwa Yanga wote daraja moja.
Lugano.
Umeelewa?
Lugano.
Angalia alivyokuwa amezingua mechi kama tatu hivi, bado haonyeshi chochote.
Yani
Hapana.
Bado haonyeshi chochote.
Bruno Fernandes, samani basi.
Walikuwa wanampa mwendelezo wa kucheza.
Scott McTominay amekuwa MVP Serie A. Sio daraja la Bruno Fernandes, hata wawe milioni 66.
Yes. Na alikuwa na struggle.
Lugano, wewe mtu wa mpira bwana. Regular starter lazima apewe heshima yake.
Sawa.
Bro.
Mimi hoja yangu ni hivi.
Kweli huyu na Okello tunawapima mlanjize?
Unachoongea Justin uko sahihi.
Big no.
Uko sahihi. Hoja ni nini?
Big no.
Angalia jinsi ambavyo alivumiliwa Okello, anapewa nafasi ya kucheza. Maana yake psychology yake inakuwa nzuri.
Ameonyesha.
Angalia mechi unampa first 11 ya kikosi cha kwanza ndio hiki anapewa mara ya kwanza. Anaambiwa wana wewe ndio majukumu yako.
Unafahamu kwamba huyu ana lack, sikiza basi, huyu ana lack of experience,
Nakumbuka huyu anakaa kama namba 9.
Yes.
ana lack of exposure. Unaongelea Okello ni dude la AFCON, Taifa Stars imeshindwa kumkaba.
Sasa huyu asilaumiwe, ubora wake ni kwamba hata yale alikuwa anafanya makosa.
Uwezo wake
Mpeni nafasi acheze, sio kwamba mchezaji wa kawaida, mchezaji mzuri, eh?
Akae nje nani? Akae nje nani muda wote huo?
Sasa inapotokea mmempa nafasi, sasa msimlaumu mnapokuja makosa, manake kuna watu mliwavumilia na huyu anatakiwa sio kulaumiwa. Mimi naamini mchezaji mzuri ila anakosa kupewa nafasi.
Unaamini kwenye class?
Jamani, nimenyosha kidole muda mrefu kweli
Naamini kwenye
Sawa bosi
kweli.
class.
wetu.
Azam wamecheza jana na pengine jamani inabidi tuwasifie Azam na wenyewe wanapofanya vizuri. Sio kila siku tunakuwa tunawakosoa tu, sivyo?
Pongezi.
Na wamecheza na timu ambayo inashiriki pia michuano ya ligi kuu, sivyo?
Yeah.
Fountain Gate FC. Sasa mbona Azam wakifanya vizuri hamsemi, lakini
Wako kwenye hali gani?
sisi
Fountain.
Fountain umechoka.
Fountain ni
Fountain zifurahisha na Dodoma sasa hivi.
lakini si timu ambayo inaonyesha kuwasumbua kwenye
Iko hoi, yani Fountain iko hoi.
Uko hoi.
Yaani kwa jana
Wako hoi bin Taaban. Tani sio hoi, samahani nimechelewa Mariam. Wako hoi bin Taaban.
jamani, Mariam si ndio
Yeah.
Yaani
ligi?
yani
walikuwa mpeche
Ah, bwana bwana.
subiri kwanza, unajua kwenye ligi, tukija kwenye ligi, sawa, Azam kwa performance ambayo ameonyesha jana,
mpeche.
Ndio.
angekuwa anaonyesha kwenye ligi, tungekuwa tunamuongelea upande mwingine.
Ndio. Sasa je.
Sijui unaelewa. Mimi nimekaa jana na tazama mechi, najiuliza maswali, afu sipate majibu. Nimejiuliza kwenye ligi wanashindwa vipi? Sawa, wanapata mpaka sasa hivi wana sare ngapi? 10.
Yeah,
Sawa, wana sare 10. Ushindi ambao wameupata jana imekuwaje? Kwa nini hizi jitihada wasingepeleka kwenye ligi alafu huku wakaongea tena yeye madi wapate na wao kombe? Nimekosa majibu, ila nimejua nikajua maybe wameona kwamba huku hawataweza kupata ubingwa, labda nguvu wapeleke kwenye FA, wanaweza kaja kawa mabingwa msimu huu.
Lakini Mariam jana ndio ameshinda hivyo. Tena ameshinda
Yani
Sasa ndio maana nimeuliza
bao za kutosha.
Fountain Gate.
umeona zile nafasi ambazo walikuwa wamezitengeneza jana kupata magoli.
Ndio.
Sijui unanielewa. Wewe mwenyewe nadhani mechi umeitazama. Kwa nini zile nafasi walishindwa kupata magoli kwenye mechi ambazo wamepata sare kwenye ligi?
Asante sana. Fountain Gate imecheza michezo 17 ina alama 16. Ni michezo mingi kuliko pointi zao kwenye ligi.
imechoka. Hiyo
Dhofre Hari, unazungumzia Dodoma Jiji aliocheza na Simba yuko nafasi ya 8, anaweza kawa wa 4 muda wowote.
miongoni mwa timu ambazo zimekalia kutikavu kwenye ligi kuu.
Brother.
Yaani huenda msimu huu tusizione, msimu ujao.
Ila kuna point kaiongelea Mariam, kama nimeshtuka sasa ndo naingia, kwamba angalia nafasi walizozitumia jana
Kuna hiyo ya kufanya vizuri.
Kupata ushindi.
kupata magoli. Kwa nini wanashindwa kuzitumia kwenye ligi? Maana yake kwenye ligi ukikutana na watu ambao wako timamu, ubarikiwe.
Hawatengenezi na makosa hayo.
Yaani ukikutana na timu iko dhofre hali.
Zinatengeneza makosa hayo.
Ohe hae.
Kuna Fountain Gate.
Sisi Azam tumekuwa tukilaumu sana kwenye mechi za timu za kati.
Kuna KMC.
Huwa wanaenda kufanya vibaya. Wanakomaa akiwa na Simba, akiwa na Yanga, wanawakazia kweli kweli. Yaani Yanga ukienda kukutana na Azam wanajifikiria mara mbili, tatoboa.
Dodoma nao au Fountain nao timu ya kati jamani.
Simba hivyo hivyo. Ni sawa, ndio maana nazungumza hapo.
Sasa mara nyingi hata juzi kabla hajacheza mchezo wao na walikuwa wanacheza timu gani kesi unakumbuka ile kabla ya mchezo juzi Azam wa ligi.
Walienda away.
Walikuwa away. Mimi nikasema hapa kama atakuwa nakumbuka
Kwa sare na ndio nani huyu?
Alikuwa na nani?
Ilikuwa sare yake ya 10.
Kule Manyara kule Ngoma
Ilikuwa Mbeya City. Mimi nikasema hapa kabla mchezo hujachezwa nikasema Azam usitegemee uweza wakafanya kitu kikubwa. Wametoka kucheza mechi kubwa hivi. Wakienda kwenye timu za kawaida unakuta anaenda kufanya kawaida sana, kwa sababu hizi mechi za kati si yani Azam wanaondoka kwenye uazamu wao ukubwa ambao tunaujua. Sasa wangekuwa wanafanya kama hiki ambacho anakisema Mariam, mechi hizi za daraja ya kati hawa kina Fountain hawa, ukienda kukutana nao kwenye ligi una uhakika kwenda kuchukua pointi. Azam tungekuwa naona kabisa kombe wanalitamani hao.
Sasa jamani, kwa Mbeya City shida ni nini? Kwa sababu naona wamekuwa wanyonge kila mara wanapokutana na Singida Black Stars. Unajua kwenye ligi walitandikwa mabao 4 wale nadhani, sivyo? Lakini jana tena wameoga mabao 5.
Kuna kuaga na zile timu noko, lakini kutana na mtu fulani wa kawaida na fanywa wanavyofanywa vitu vya kawaida. Na mimi kwangu kwanza tulikubaliana humu kusema kwamba kitendo cha kukubali Mbeya City kuwa timu ambayo ikiwa kwao tu Mbeya ndo inakuwa ngumu, si kitendo ambacho kinaweza kuwapa faida. Alafu hata wakiwa nyumbani ni sare au suluhu. Sio kwamba wanapata alama 3. Maana yake ungekuwa huko home katika michezo 15 unashinda michezo 10, mitano ya wale top 4 wale ndio unaachia alama. Maana yake sasa hivi tunazungumza michezo 10 angekuwa na alama 30, si ndio? Niko sahihi Mlanjize? Alafu ukienda away unatafuta sare kwa wenzio wale average, sare 3, pata ushindi michezo 2, poteza michezo 8. Hivi tunazungumza angekuwa anatafuta alama 50 hadi 45. So kwangu mimi nadhani watoke kwenye maisha ambayo ya kuzoea kwamba sisi ni timu ambayo ya daraja la chini. Unajua hiyo nayo huyu amezungumza hapa Lugano. Kuna timu inaenda kwenye mechi najua kabisa yani huyu mimi nje ya uwanja ni mnoko kwangu. Hiyo inaua sana. Yaani Mbeya City anashajua kabisa kwamba mimi kwanza nitakuwa na nidhamu kumheshimu huyu mtu. Alafu cha pili nikipata nafasi hapana. Mbeya City iliingia kwenye ligi hii kihistoria na ilifanya vyema. Nadhani iliingia top 4 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri.
Yeah,
yes, na tukasema inaenda kuweka rekodi ile ya zamani ya Tukuyu Stars ambayo ilipanda daraja na kuchukua nini taji la ligi kuu. So kwangu mimi nadhani inatakiwa ibadilishe mentality yake. Ina uwezo kuwa ya kiushindani na wachezaji wenye energy, wana pesa na wana mioyo ya upambanaji.
Mbona
Jamani, zile timu ambazo zimetinga kwenye hatua ya robo finali, maana huko chochote kinaweza kutokea.
Yeah, timu zilizofuzu hapo mchana.
Robo finali.
Chochote
kinaweza kikatokea huko jamani.
Maana kuna majanti wako, ving'ang'anizi wako, kuna Coast yupo humo ndani.
Maana uko unasema tu bana nataka na mimi nitinge hatua ya robo, si ndivyo?
Tatoboa.
Sawa, umetinga robo hiyo hapo. Mashujaa wapo huko kwenye hatua hiyo.
Ndio.
JKT Tanzania wapo kwenye hatua hiyo, sivyo? Young Africans wamo.
Azam Singida.
FC wamo. Singida Black Stars wamo.
Simba.
Simba wamo. Ndivyo? TRA Coastal Union Wamo pia.
wamo. wamo.
Bado kuna timu zingine hapo zinanyofolewa. Kuna timu zikipangwa kwenye draw zinanyofoka.
Mshindi ni mmoja huku hata penalty lazima.
Sasa ili inatakiwa liwe kombe la Simba sasa hivi. Maana kama kwenye ligi inaonekana tia maji tia maji, Simba anatakiwa kazie hapo.
Kuna vyuma bado havijatoka hapo.
Bado.
Au Simba Au Simba anacheza mwenyewe.
wengine.
Bana,
Nakumbuka mamusho Simba alitolewa na nanili na Mashujaa.
Wastani wake, tutoke kwenye Mashujaa. Wastani wake ukoje kwenye hili kombe? Kwani Simba ameshinda mara ngapi Mlanjizi FA? Kwa sababu kuna mazoea pia ya kujiona mimi mshindi wa hiki.
Ana misimu minne hajachukua ile kombe.
Azam Azam Na Azam msimu huu amekuwa na matokeo mazuri dhidi ya Simba.
Anakuwaje bingwa? Hata yeye pia.
Kwa kwanza awafikirie opponent. Unajua kabla hujachukua, nilisema juzi, kabla hujawa bingwa lazima utafute nafasi ya pili kwanza. Ili ukamtafute huyo ambaye ni bingwa. So awafikirie kwanza Azam, awafikirie Singida waliomtoa mwaka jana, awafikirie Yanga, akawafikirie TRA, manake tunaona TRA wameanza kuona inawezekana.
Yeah. Kuna JKT humo. Kuna Coast. Kazi ipo.
Bwana, mimi na taarifa kidogo. Jana nilihudhuria kikao cha makocha wa ngumi, chama cha makocha wa ngumi TPBCA. Kikao hicho kilikuwa kinahusu kukamilisha rasimu ya katiba yao. Kumbuke chama cha makocha wa ngumi wa kulipwa Tanzania Kimekamilisha rasimu ya katiba yao jana, lakini pia hiyo rasimu imeshakamilika, wanasubiria itiwe saini na mwenyekiti wa chama cha makocha, lakini pia ipelekwe BMT ili BMT waidhinishe hiyo rasimu ya katiba ili katiba iwe free na kuanza kutumika kwa chama cha makocha wa ngumi za kulipwa Tanzania.
Wacha tusubiri bwana namna ambavyo itakavyokwenda kuwa.
Kwa hata lile swala la kwenda na makocha kwenye safari pia litakuwa liko sawa.
Yes, amezungumza pia, nilijaribu kuzungumza na Dau Kasomba ambaye Yes, wataenda na nadhani limewekwa kabisa kwenye katiba.
Itakuwa vizuri.